Tuwaungeni mkono hawa ndugu zetu. Juzi nilikuwa nafuatia kituo kimoja, nikamwona Mtanzania mmoja anachambua pale, anaonyesha ilikuwa ni wewe fikiria Uganda walishafuzu, alafu wanakuja kucheza na sisi. Kwa hiyo waliamua kutuachia tu. Nikasema mawazo ya namna hii ndio yanayofanya Watanzania wengi washindwe kufanya vizuri kwa sababu hakuna moral support. Watu wamejituma. Watu walikuwa tayari wanalia. Nakumbuka vijana wetu wamefika kwenye uwanja wa Taifa, wanaona watu walivyojaa, wanalia ya kwamba tutawajibu nini, tutawalipa nini Watanzania kwa mapenzi yao haya. Wamekaa kambini, kocha amefanya kila kitu. Huku kila mmoja alikuwa anaomba, anafanya nini, kila mmoja akapambana tupate ushindi. Tunaupata, wewe Mtanzania mwenzetu tunakuwa wa kwanza kubeza. Sasa imefika hatua hata ya kusema Taifa Stars ndio imekuwa ya kwanza kwenda, itakuwa ya kwanza kurudi. Sasa wewe ni Mtanzania kweli? Hata kama unamchukia Karia au huipendi Wizara ya Habari au humpendi Makonda kuwa mwenyekiti wa kamati hii, lakini kuna ndugu zako kule, kuna watoto wa shangazi zako ndio wanaocheza. Wakisikia hao maneno wanaumia wao. Na wataalamu wa mpira wanajua saikolojia ni jambo muhimu sana kulijenga. Mtu akiathirika psychologically hawezi kufanya vizuri. Ukienda mbali zaidi hata kwenye mahusiano wanasema mtu aliye na msongo wa mawazo tendo la ndoa haliwezi. Sasa wewe unataka mtu umjazie msongo wa mawazo, unaenda kumtesa kijana wa watu aliyeamua kujituma. Tusifanye hivyo kwa kukatisha tamaa vijana wenzetu. Na vijana hao sio wa timu ya timu moja. Yanga wapo, Simba wapo, wako watu wa Azam, wako watu mpaka wa Mbao, wako watu wa kutoka Lipuli, wametoka huko Sugar, huko wapi huko Kagera Sugar, wametoka Lenje, wako watu mchanganyiko. Wale ndio maana tunasema hata jezi ukiivaa ya Taifa Star, maana umeivaa jezi ya mahaba yako na mpira wako wa taifa zima. Sasa leo hii tumekuwa sisi wa kwanza kurudishana na kukatishana tamaa. Kwa hiyo mimi niombe sana waandishi wa habari. Wakati mwingine ukimwona mtu anaongea kuvunja moyo, na wewe usiendelee kumruhusu aendelee pale. Msikubali pia unakaa na mtu kwenye kipindi anakatisha tamaa wa Tanzania, anatafuta kasoro tu. Yaani yeye kazi yake ni kutafuta kasoro tu. Alafu na wewe unaendelea naye mpaka mwisho wa kipindi. Mbadilisha basi, mwambie tuna matangazo kidogo, alafu mwiteni nje, mpeni kahawa, ikiwezekana mpeni na nauli, bana tunakushukuru sana, tuna ratiba nyingine inaendelea. Tupate watu watakaoongea positive kuhusu vijana wetu, kuhusu taifa letu. Sisi kazi yetu kubwa imekuwa ni kuonyesha mapungufu tu. Hata hii jezi hii kwa jinsi ninavyowafahamu baadhi ya watu, ikishatoka unasikia mbona hiyo logo imekaa pale, isingekaa upande ule. Wewe hujawahi kutengeneza hata soksi, unahangaikia jezi. Yaani hujawahi wewe mwenyewe hujawahi kufanya chochote kile. Ndio maana siku moja nikasema mambo makubwa ambayo anafanya Rais Magufuli hapa, unakuta kuna mtu anapinga ambaye hajawahi hata kukamata kuku, lakini mshipa umemtoka hapa, angefanya hivi. Kuna clip moja nafikiri ilikuwa ni ya India nafikiri. Alikuwa mtu mmoja wa India. Kama India sikumbuki ni nchi gani. Alikuwa anajaribu kuonyesha namna gani unaweza kumkuta Shushaini anaeleza namna ya kuwa rais bora. Sasa sisi tuna tabia ya kuelezea vitu, yani unaweza kukuta mtu anaelezea kama yeye angekuwa ndio TFF. Hata juzi alipopata rafiki yetu changamoto ile wa rais wetu wa CAF. Watu tayari wameshang'ang'ana kwenye mitandao huko, unajua hawa ndio rafiki zake kina Karia, hawa ndio nani. Sasa wewe rafiki yako nani hata tumjue basi? Wewe hata rafiki zako hawajulikani. Yaani tumekuwa na moyo wa chuki mno. Watanzania wenzangu, hatutaweza kufanikiwa hata kwenye mpira, hatutaweza kufanikiwa kama tukiendekeza chuki na siasa. Kuna mtu mmoja aliniambia ukifanikiwa vizuri CCM, ukafanikiwa vizuri TFF, ukafanikiwa vizuri na BAKWATA, wewe ni hatari. Nikamuuliza kwa nini? Anasema haya ndio maeneo matatu hatari kweli kwa politics. Kwa hiyo Karia ndugu yangu, ukifanikiwa na huku TFF pakakaa vizuri kama panapoendelea kukaa vizuri hivi, Sasa kuna maeneo rafiki yangu huwezi kucheza nayo. Huku kwenye siasa huku kwetu ndio balaa tena. Sasa mimi niwaombeni ndugu zanguni kwa upendo na kwa unyenyekevu mkubwa na kwa heshima ya taifa letu. Hebu tuangalie mazuri, tuyakuze, tuachane na mapungufu. Hakuna jambo lisilokuwa na mapungufu. Hata mimi mwenyewe binafsi na mapungufu yangu. Hata wewe nyumbani kwako kama baba ukitoka watoto wako wanakusema kwa sababu wanajua mapungufu yako. Lakini hujawahi kuyakuza ya nyumbani kwako, bali umefanya yale mema na kuyatangaza kwa watu. Niwaombe yale mema yote yanayofanywa na Taifa Stars, yanayofanywa na timu yetu, tuyakuze na tuyaendeleze. Jezi tuipokee kwa mikono miwili, na kwa wasemaji wa vilabu vyote. Yule rafiki yangu wa kupapasa, yule watu wa kupapasa papasa, lakini bado wanapapasa wao. Yanga nafikiri bado wana msemaji pia. Kwa mzoea Jerry Mulo, lakini Simba wanaye, Azam wanaye. Jamani, wasemaji wa vilabu vyote, katika sema zenu msisahau kuisemea Taifa Stars na hususan jezi ya Taifa Stars. Wenye vipindi vyenu, iwe ni kwenye Global kule watu wa sports, iwe ni kwenye upande wa kina Shafi, iwe ni kwenye wakina Maulidi Kitenge, wakina Ado, wote kwenye vipindi vyenu ninaomba wachambuzi wote wa mpira, bebeni jezi za Taifa Stars mkijua mnaibeba Taifa Stars. Ukipita mtaani ukakutana na watu wengi wamevaa hiyo jezi, inakuonyesha namna gani Taifa Stars imebaki kwenye mioyo ya Watanzania. Lakini mwisho, wenye blog wote, sio dhambi ukivaa jezi yako ukaenda kwenye kukava story, sababu ile inakutambulisha kama mzalendo na mpenda mchezo. Na mimi naomba kwa mnyungu wote ya kwamba Taifa Stars iendelee kufanya vizuri huko iliko. Na mara mwisho wakati naongea na captain nimwambia, bana, najua mmeondoka kinyonge. Najua mmeondoka kinyonge. Sababu bado tulikuwa tunahangaika ratiba, lakini tukajikuta kwa sababu ya kukubalika kwa hizi mechi mbili za urafiki. Sasa sinuize tulikuwa tunaendaje Egypt kwa baskeli, lakini tunataka tuwapeleke timu ya Taifa Stars kwa baskeli ambayo dunia nzima ingejua ya kwamba Tanzania wana mapenzi na mahaba na timu yao na wamesafiri kwa baskeli mpaka hapo tulipofika ambapo wao watatambua. Lakini mwambia nendeni mkiamini Mungu. Sababu mpira pamoja na maandalizi yote, mipango ya Mungu haiwezi kuepukika. Mungu akitaka la kwake, kama alivyotaka la kwake kwa yule ndugu yetu mcheza ngumi yule. Mcheza ngumi alikuwa anajiandaa kwa kutumia matairi yale. Wote tuliona klipu zake. Mwakinyo. Matairi yale ndio anatumia, anapiga boksi zake pale na nini, hana chochote, nondo zake zenyewe kaweka zege. Lakini anaenda kumtwanga mtu Kenya na akachukua kombe, akachukua mkanda. Kwa mambo mengine haya ni Mungu akiweka mkono wake, haijalishi mazingira yakoje. Sina maana ya kwamba tuwe na mazingira magumu zaidi ili Mungu aonekane, hapana. Lakini mazingira magumu zaidi ndio yanaonyesha utukufu wa Mungu, wa kwamba anafanya katikati ya mazingira ambayo mimi mpenzi wa Barcelona sikutegemea kama tungepigwa tena zile tulivyorudi kwa ndugu zetu wa Liverpool. Mpira tuliowapiga kule Spain sikutegemea kama tungerudi kule tukapigwa vile. Sasa angalia Messi na uwezo wake wote, lakini alipotea siku ile mle ndani. Manake nini tu? Siku Mungu akipanga la kwake linakuwa. Basi nimalizie kwa kuwaomba Tanzania, tuwaombee ya kwamba katika mipango alionayo Mungu, basi mpango mmoja wapo ni kuipa ushindi timu yetu ya Taifa Stars. Na jezi hii ikawe ni kielelezo cha umoja wetu, mshikamano wetu na upendo wetu na mahaba yetu kwa timu yetu ya Taifa Stars. Na kama nilivyoahidi, ukivaa jezi hii ukapita mtaani, basi wewe utakuwa na kitambulisho tosha ya kwamba wewe ni raia mwema na mwadilifu, lakini usiibe.